Ya klabu Young Africa, raia wa Congo, naye pia taarifa zake zimetufikia kwamba tayari ameshaingia ndani ya kikosi cha mazoezi, ameanza kuingia katika mazoezi yale makubwa makubwa ya mwalimu mpya huyu, kwamba pengine tutegemee kumwona ndani ya mchezo ujao, hilo tulifahamu. Swali ni kwamba tunaenda kuona pengine nguvu hii sasa Yanga wanaokuja nao, mabadiliko haya kwa namna moja ama nyingine inaenda kuongeza upinzani mkubwa na tutegemee mabadiliko yote kwa upande wa kikosi chao. Wakati huo huo tunaona wao watani wao Ahmed amezungumza kwamba sisi tayari Mpanzu tumeshaanza kucheza, anasema wachezaji wetu wote tuliosajili dirisha dogo wanatumika na tayari Mpanzu kashaanza kutupia, wakwenu mbona mmemficha?
Wanatumika.
Raymond, kwako una lipi la kuzungumza hapa?
Well, nafikiri ligi imekuwa ngumu sana msimu huu kama ambavyo ameweza kuzungumza Maxi Mpia Nzengeli. Na kwa nini imekuwa ngumu? Ni kutokana na investment ambayo inafanyika kwenye kila club. Sasa hivi ni rahisi kukuta timu ya Ken Gold na mchezaji anayecheza timu ya taifa ya Zambia ama aliwahi kupita timu ya taifa ya Zambia. Ni rahisi kwenda Tabora ukakuta wana wachezaji ambao wanacheza timu ya taifa ya Congo. Yani ni investment imefanyika all over the league, Burkina Faso, na ndio maana inaita competition.
Burkina Faso.
Yani kila sehemu kuna ushindani, lakini pia kuna kitu ambacho kilifanywa kwamba sasa hivi natakiwa nafasi utakayomaliza ndo hela utakayopewa. Yani kila nafasi utakayomaliza ina kiasi chake cha pesa na
Kwenye maslahi.
inafanya timu ziendelee kupambana kwa sababu kila mtu anahitaji pesa zaidi.
Yeah.
Ukimaliza nafasi ya sita sio sawa na mtu aliyemaliza nafasi ya nane. Kwa hiyo nafikiri hii inachangia ligi kuwa na ugumu. Lakini tukirudi sasa kwa Jonathan Ikangalombo, aliye msajili alikuwa ni Sead Ramovic, alisajiliwa chini ya Sead Ramovic ambaye tunajua ni mwalimu ambaye alikuwa anacheza mpira tofauti, alikuwa anacheza transitional football, yani mpira wa kushambulia kwa haraka kwenda kwenye lango la timu pinzani.
Yeah.
Lakini Hamdi kwenye mechi ya kwanza ambayo tumeiona dhidi ya JKT inaonekana ni mtu ambaye anaamini zaidi kwenye kutumia namba 10 watatu na sio kutumia natural winger kama ilivyokuwa kwa Sead Ramovic. Kwa hiyo nafikiri ni mtu ambaye inatakiwa tumtupie jicho la karibu. Je, atabadilika na kuingia kwenye mfumo ambao Hamdi anautaka ambao ni kucheza na namba 10 watatu? Na ndio maana hata ukiangalia kwenye squad selection ya Hamdi kwenye mechi ya kwanza alicheza na Pacome Peodoh, alicheza na Clement Walid Mzize, lakini pia alicheza na Clatous Chota Chama. Ni mtu ambaye anaamini kwenye namba 10 watatu, lakini Sead Ramovic wakati anaondoka alikuwa anaamini katika natural wingers, watu wenye uwezo wa kukimbia zaidi, lakini Hamdi anaamini kwenye watu wenye uwezo wa kumiliki mpira zaidi, na ndio maana amewarejesha kina Chama. Lakini yeye Sead watu wa kukimbia, na ndio maana akamleta Ikangalombo. Na kama unakumbuka vizuri Kaina, akati siku ile wa Young Africans wanafanya mazoezi kuelekea mchezo wao wa mwisho ambao walitolewa kwenye michuano ya Champions League
Ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal.
ule ambao walifanya mazoezi hadi Ikangalombo ndo akafanya mazoezi yake ya kwanza.
Al Hilal.
Ilikuwa ni dhidi ya Al Hilal.
Yeah.
Nafikiri ulisikia kauli ya Ally Kamwe alisema amekuja kuwapima watu umri. Kupima watu umri ina maana lazima uwe na speed. Sasa Hamdi anahitaji watu wenye speed ama anahitaji watu wenye brains? Ndio jambo ambalo mimi nasubiri kuona. Kwa nafikiri akipona tusubiri sasa kuona kama atafanikiwa kuingia kwenye kikosi cha Hamdi, kikosi cha kwanza, ama atakuwa na second starter, tusubiri na kuona. Lakini ni moja kati ya maeneo ambayo nayafuatilia kwa karibu sana. Ni mchezaji ambaye mpaka sasa sidhani kama anaendana na profile ambayo Hamdi alikuwa anaitaka. Of course.
Kwa hiyo na maana nataka kuniambia Jonathan pengine asiingie kwenye mfumo wa mwalimu moja kwa moja.
Yaani ni ngumu kumuona akiingia moja kwa moja kwa sababu ya aina ya mpira ambao Hamdi ameuonesha kwenye mechi ya kwanza. Kama ataendelea kucheza ile aina ya mpira ambao alicheza dhidi ya JKT ya kutumia namba 13 ambao wanaingia zaidi ndani na kuwaruhusu wale mafullback ndio washambulie mapana ya uwanja, ina maana Ikangalombo hana nafasi.
Ndio.
Sead Ramovic yeye alikuwa anaamini kwamba sisi twende tupeleke pressure, twende kwa haraka zaidi, na ndio maana akataka watu wenye speed. Hamdi hataki speed, yani hataki kukimbia kimbia, yani anataka possession based, akili ndio iwafungue wapinzani, sio wewe kufika kwa haraka kwenye lango la wapinzani.
Anataka akili.
Na hii ni kutokana na mechi ya kwanza peke yake. Inawezekana akaja kabadilika hapo mbele, lakini kwa jinsi ambavyo nimemfanyia tathmini kwenye mechi yake ya kwanza, sio mtu ambaye anapenda yani tukimbizane, ni mtu ambaye anasema okay, mimi naamini na quality players wenye ubongo mkubwa watakufungua tu.
Na
Ukimwangalia Yeye hawana tofauti sana na Miguel Gamondi,
Okay, namna ambavyo anacheza.
jinsi ambavyo anaweka wachezaji wake. Yaani sio mtu ambaye anataka tukimbizane, mtu ambaye anaamini kwenye possession based football. Na nikukumbushe tu, sasa hivi possession based football, walimu wengi ambao walikuwa ni waumini wa hiyo wanateseka sana duniani, the likes of Pep Guardiola, Mikel Arteta. Yaani wanahangaika sana. Sasa hivi timu nyingi zimehamia kwenye mfumo wa transition. Yaani pa wamefika golini wamekupelekea moto kamba.
Kwa mwalimu Hamdi ana kitu.
Hamna, ana kitu, ndio maana yuko ndani ya klabu ya Young Africans.
Okay, sawa. Yaani nilikuwa nataka niulize Juma kwa lengo gani?
Sawa kina.
Yaani kwamba namna ambavyo mwalimu Sead Ramovic yeye aliona na uhitaji wake akaomba ongezewe Jonathan dirisha dogo. Ni kwamba namna gani ambavyo ameona Yanga ikiwa hivi ndivyo ambavyo itaenda kufanya vizuri. Lakini kumbe mwalimu Hamdi akili zake zilivyokuwa pana zaidi yeye.
Wametofautiana maono, wametofautiana maono.
Okay.
Kwa sababu kila mwalimu ana staili yake ya uchezaji.
Juma unacheka nini labda? Una kipi cha kuongezea hapa kwa uchache sana?
Yaani upana wa akili hamna.
Unasikia jinsi anavyozungumzia eti yani akili zake.
Zilivyopana.
Yani ile kitu ambacho
Hivyo ulifuatilia mchezo wake baadhi aliocheza Singida Black Stars?
Yeah.
Ulifuatilia?
Yeah.
Alivyofanya Singida ndio umekiona amekifanya dhidi ya JKT
Kwa asilimia kadhaa. Kwa sababu hajapata muda wa kutrain sana na timu.
kwa asilimia kadhaa. Namna ambavyo alikuwa anaitrain Singida, unaona Yanga hii ikitrain kwa muundo ile inaenda kuwa Yanga tishio zaidi.
Na Yaani aina ya wachezaji waliokuwa nao Singida na aina ya wachezaji ambao yuko Young Africans profile ni tofauti.
Okay.
Lakini kama anataka kufanikiwa ndani anaweza akafanikiwa. Wewe no, ana quality players za kuwafungua vilabu vingi, lakini sasa tukienda away, lakini pia hata kuwafungua hawa.
Awe haurei.
Nakumbuka
Kwa ndio kuniambia kwamba anaweza akawa bora nyumbani, afina awe akawa mbaya.
itakuwa ngumu pia.
nikukumbushe kilichomuondoa Miguel Gamondi. Kuna namna timu zilijua jinsi ya kucheza na Young Africans kwamba sisi tutafanya low block, tutajizuia, tutakuwa na kaba, tunakaba, tunakaba, na ndio maana Young Africans trend yake ya matokeo ilikuwa anashinda goli moja, shinda goli moja, na tulikuwa tunampa sifa mpinzani kutokana na kazi ambayo alikuwa anaifanya. Na ndio maana baada ya matokeo mabaya kuanza kutokea, alipoteza michezo miwili, watu wakasema okay, tuliiona hii ghafla. Alikuwa anapata goli moja moja, goli moja moja kutokana na timu ambazo zina set up. Sasa sielewi kwa nini Young Africans wametoka tena kwenye ile taswira kwamba tunataka tuende tucheze mpira wa transition based, na wamerudi tena kwa ule mtu ambaye anafanana na Gamondi. Sijaelewa sasa kwa nini wamerejea hapo, lakini mwisho wa siku wao ndo watakaohukumiwa.
Na kitu kimoja ambacho Lea alichokuwa anakimaanisha ni kwamba uwepo wa Sead Ramovic, si ndio?
Sawa, huyo ame.
Ni uwepo wa kina, yani Yanga waliirejesha Yanga ile ya kina Kamusoko, kocha alikuwa ni Hans, si ndio? Wanatanua zaidi pembeni kwa kupitia wachezaji kama kina Mrisho Ngassa pamoja na kina Simon Msuva. Yani kwenye eneo la ushambuliaji kwa upande wa striker, kazi yako ni kuwa kwenye maeneo tu sahihi. Na Yanga ambayo pia inategemea zaidi ya hawa fullback kwa ajili ya kupiga cross. Kama ilikuwa ni Yanga ambayo ya kipindi kile unamkuta Juma Abduli pamoja na Haji Mwinyi.
Ndio.
Ndio kitu ambacho Sead Ramovic alikuwa anakihitaji zaidi kuweza kukitengeneza. Ndio maana kwenye usajili pia walimsajili Israel Patrick Mwenda kwa sababu ni miongoni mwa mabeki ambao wazuri kwenye upigaji wa hizo cross. Lakini kurejesha tena staili ya kocha mwingine ina maana kwamba mnaenda kutoka kwenye hiyo system. Na inawezekana pia Ikangalombo akaja akawa ni moja kati ya wachezaji ambao waathirika kwa asilimia kubwa, kwa sababu wakati Nabi anaondoka aliwaacha pia mawinga ambao walikuwepo ndani ya kikosi cha Yanga, kina Jesus Moloko pamoja na wengine. Lakini baada ya ungio wa Miguel Gamondi alitoa option kwamba yeye sio muumini wa mawinga, na Yanga inawezekana bado alikuwa hajamjua Sead Ramovic, no Miguel Gamondi ni aina ya walimu gani, kwa sababu pia kwenye dirisha dogo walienda tena kufanya usajili wa kwenda kuongeza winga mwingine, of which mwalimu yeye anaamini kwenye kucheza kwa kutumia viungo wengi kwenye eneo la katikati na kuweza kuimiliki mechi kwa asilimia kubwa.
Sawa, wakati huo huo naona tumeangazia ubora wa mwalimu Hamdi kwa kupitia mchezo wake mmoja ambao ameukamilisha au tuseme ambao tumeuona mpaka sasa hivi ukiwa chini yake.
Na alivyoondoka Singida, sasa hivi Singida wanateseka.
We kwa mfano alivyoondoka Gamondi, Yanga ilikuwa katika wakati mzuri.
Yes, alivyochukua Sead Ramovic, kuna vitu vingi sana alienda kwenda kuvibadilisha.
Alivyoondoka Gamondi, Yanga michezo yake iliyofuata alikuwa katika wakati mzuri. Si ndio kipindi ambacho Yanga ilienda kuweka ugumu na kupoteza matumaini ya kuleta ushindani wa kutetea kombe lao?
Alishinda dhidi ya Namungo, akafungwa michezo miwili.
La ndani.
La ndani.
Hapana, hawajapoteza hata mechi moja.
La ndani alishinda, alipoteza kwenye Champions League, alipigwa zote mbili.
Kapoteza kwenye Champions League. Kafungwa mechi mbili, sare mbili, kashinda mbili. Lakini huku wamekuja kushinda kwa kishindo.
Champions League alipoteza.